Mchangiaji wetu wa mwisho atakuwa ni Mheshimiwa Benaya Kapinga. Wakati huo watoa hoja anajiandaa.
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa dakika 5 ulizonipa, asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wenzangu kuipongeza wizara lakini serikali kwa ujumla. Kwa dakika 5 hizi naomba nizungumze jambo moja, swala la REA. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza michango ya wabunge wenzangu humu ndani. Wamezungumza kwa hisia sana sana sana. Na wamezungumza kwa hisia kwa namna mradi wa REA unavyotekelezwa kwenye majimbo yao. Lakini mwenyekiti, pamoja na hisia hizo, baadhi ya wabunge wenzangu atakwambia vijiji vilivyobaki katika jimbo lake 10, 11, 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa, jimbo langu lina vijiji vikubwa viko 117. Kati ya vijiji hivyo, vijiji vilivyopata umeme ni vijiji 34. Na kwa bahati mbaya kati ya vijiji hivyo 34, vijiji 9 zimesimikwa nguzo tu, lakini tunasema vimepata nini? Umeme. Vijiji 86 vyote havina umeme. Kata 15 haina umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemuomba sana Roho Mtakatifu anishukie hapa nizungumze kwenye kona zile za Mheshimiwa Spika, kwa sababu wenzangu wamezungumza hapa kwa hisia kali sana. Ni vijiji 10, 15, 20. Mimi vijiji 86 ongeza 9, vijiji vingapi havina umeme? Kwa hiyo kwa masikitiko makubwa sana, nashukuru sana Mheshimiwa Waziri na kuheshimu sana, na bahati nzuri nilikuja kukuona, umenipa wakati mzuri, ukanikutanisha na mkurugenzi wa REA, naye alinipa wakati mzuri, akanikutanisha na wakurugenzi wake, wasaidizi wake, na bahati nzuri akamuita na mkandarasi. Kwa hiyo niombe yale tuliyokubaliana, yale tuliyozungumza, na moja ulilolisema ni kuja Mbinga kuangalia hali ya utekelezaji wa huu mradi. Najua ujio wako utatoa push. Sasa tunasema vijiji 23, vijiji 9 zimesimikwa nguzo tu. Nguzo imesimikwa, imesimikwa, imesimikwa. Hivyo vijiji vingine mwenzangu alisema hapa jana kwamba utekelezaji wa huu mradi ni 0.5. Maana yake ni kama pameenda kusurveiwa tu, yani wamefanya survey tu, na pengine wamelaza nguzo na pengine. Kwa hiyo kwa ujumla mradi huu jimbo la Mbinga, na nilimwambia waziri, sehemu itakao kuonesha wewe umeshindwa kutekeleza mradi huu kwa 100% ni Mbinga. Na kama sio Mbinga basi mkoa wa Ruvuma, kwa sababu hata Tunduru kuna vijiji 86 havijaingiziwa umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sana waziri atakapofanya majumuisho hapa atueleze namna kasi itakavyokwenda katika jimbo la Mbinga vijijini, ili ifikapo Disemba kama walivyoahidi na sisi vijiji vyetu vyote viingie kwenye umeme. Lakini lingine, napata faraja kidogo mwenyekiti. Wanasema kawia ufike. Nimeona kwenye hiki kipeperushi kwamba tunaenda kusambaza umeme sasa kwenye vitongoji. Sasa kwa vile mimi vijiji vyangu 86 havipo kwenye mradi huu, si ndio? Vivi vimechelewa kuingia kwenye umeme 86. Sasa tunaenda kwenye vitongoji, nina uhakika tutaanzia huko na vitongoji, kwamba sasa vitongoji vyote na vijiji vyote vitapata umeme. Nina uhakika huo, nina uhakika, najua hautaniangusha hapo, kwa sababu nimechelewa, tumechelewa kusubiri umeme. Sasa tuna bahati, sasa tunaanza vitongoji, na kwa sababu sisi tulichelewa zaidi, basi tutaanzia hapo. Ndio maana nimefarijika kusema kawia ufanya nini? Ufike, na kutangulia sio kufanya nini? Kufika. Mwenyekiti, niliona niseme hilo tu kwa hizo dakika 5, na nashukuru sana kwa kuniruhusu. Asante.